Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Jumamosi njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu tena siku nyingine hii hapa tunakutana hapa na kuchambulia vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Tarehe ni 9 hii hapa mwezi wa 11 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji nikuletea magazeti haya hapa leo hii Jumamosi. Basi tunaanza na gazeti gani ambalo linakuwa liko juu hapa? Ni gazeti hili hapa la Risasi. Wanakuambia bilionea Mkongo atajwa kuwavuruga Hamisa pamoja na Lin. Anakuambia jinsi gani kijana asafishe njia yake. Pia anakuambia hapa 2000 watu 2200 kumradhi, anakuambia watu 200 wakwa ukimwi kila siku Bongo. Wanakuambia wanawake waongoza serikali yafunguka. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia kumbe Alikiba amponza Gigy Money. Anakuambia mke wa Rayvanny ajipongeza kulamba tuzo. Hapa anakuambia Peti na mkewe wa mwagana. Katika gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia ligi kuu bara Ndanda FC na Yanga FC ni moja. Pia nakwambia Mkwasa waanika udhaifu wa Zahera, waiambia mashabiki tulieni kwanza, wanaume wamerudi. Hapo anakuambia kama Zahera tu au Semzi kupigwa Pamba Simba. Pia anakuambia makocha wa Simba wanataka kazi Yanga. Anakuambia mpango wote umekaa hivi, mrithi wake anasubiri simu tu anatinga. Anakuambia Mayanja ndo bas tena KMC. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Mo Salah anatoka, Mbappe anaingia. Pia anakuambia ni vita Man City wahofia maisha yao Anfield. Gazeti hili hapa la Bingwa wanakuambia Pogba awashangaza mashabiki Man United. Anakuambia Mkwasa aanza kibabe. Pia anakuambia Kiba azindua Unforgettable Tour na ajibu swala la Diamond. Anakuambia akiongoza kikosi cha Yanga kuichapa Ndanda 1-0. Anakuambia Nangwanda huko. Anakuambia Sibomana shujaa. Anakuambia combination mpya yaanza kutiki. Pia anakuambia Simba pazito, sare ya Prison yaibua mambo au sehemu ya kipoa na shukuru Mungu. Anakuambia mabosi wamwibukia mkutanoni na waandishi Dar es Salaam. Zahera Dr. Mlosa kimeeleweka, Kagere asimulia mazito. Ukurasa nyuma gazeti la Bingwa anakuambia eti Rashford anakuambia Salah aionya Liverpool kuhusu ubingwa. Pia anakuambia amelizua. Anakuambia Pogba awashangaza mashabiki Man U. Gazeti la Habari Leo anakuambia mawaziri Sadiki wazuia maziwa ya kopo kwa vichanga. Pia anakuambia JPM Afrika tujitegemee. Anakuambia Kikwete ashauri Sadiki vita ya malaria. Pia anakuambia serikali yasisitiza uchaguzi wa mitaa upo pale pale. Yasisitiza uchaguzi serikali za mitaa uko pale pale. Vyama 11 vya upinzani nchini vyasema vitashiriki uchaguzi huo. Anasema Lugola asema jeshi la polisi limejipanga kuimarisha ulinzi. Anakuambia Mkwasa arudisha shangwe Yanga. Ukurasa nyuma anakuambia msemaji wa serikali ampongeza Nandi. Anakuambia Mkwasa arudisha shangwe Yanga. Anakuambia Aussems akili Prison waliwazidi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wasanii wazungumzia miaka 4 ya Magufuli madarakani. Pia anakuambia ni sintofahamu uchaguzi mkuu, wachambuzi wa hofu hali itakavyokuwa uchaguzi mkuu mwakani mambo yasipobadilika. Anakuambia ACT Wazalendo wajitoa uchaguzi serikali za mitaa, vyama 11 visivyo na wabunge vya endelea kama kawaida. Anakuambia JPM ataka diplomasia ya kiuchumi Afrika. Anakuambia Nordic. Pia anakuambia TLC ya tia mguu kesi ukomo urais. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Leicester City Arsenal ni vita ya makocha, Sibomana ang'ara Mkwasa kicheko tu. Gazeti la Nipashe wanakuambia mbunge Mwilima ajibiwa kuhusu mvuto ajira wafanyakazi wa ATCL. Anakuambia uchaguzi serikali za mitaa, serikali yatoa kauli Chadema kujitoa. Anakuambia ACT Wazalendo yafuata nyayo, Lugola ampa maagizo IGP Sirro waliofyeka shamba.
Mbunge amtimua askari polisi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, anakuambia JPM ahimiza ushirikiano kiuchumi Afrika. Nordric ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mjukuu wake. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Ausenze akubali prison wanajua. Pia nakwambia Yanga yafanya kweli ligi kuu, yaifunga Ndanda bao moja ndani ya Nangwanda, lakini gonjwa la Zahera la mtesa Mkwasa. Hapa nakwambia Mtanzania mvuto ni sifa ya kuajiriwa ATCL. Huyo ni waziri Ausenzi amuomba radhi Ronaldo. Pia nakwambia mtikisiko ACT Wazalendo waifuata Chadema kugombea uchaguzi serikali za mitaa. Bunge la simama kwa dakika 24 kujadili Kangi aonya serikali yasema upo pale pale. Bilionia mwenye utajiri wa mara 17 zaidi ya Trump waibuka kusaka urais 2020 Marekani. Wanakuambia Magufuli arusha jiwe mbele ya wazungu akionya utegemezi Afrika. Gazeti la Tanzania anakuambia tatizo sio unahodha, ameshindwa kuwanyamazisha mashabiki. Anakuambia Yanga burudani yamkaribisha Mkwasa kwa kuipiga kimoja Ndanda. Hapo anakuambia Ausenze afunguka kung'ang'aniwa na Tanzania Prison. Gazeti la Uhuru anakuambia polisi wajitosa sakata la wanafunzi kubeba mimba. Pia anakuambia hakuna kususa, viongozi wapa kuchuana katika sanduku la kura, vyama 11 kuivaa CCM uchaguzi wa mitaa. Anakuambia mawaziri wa afya Sadiki watoa neno matangazo maziwa ya kopo. Anakuambia Zanzibar yaanza mikakati kuzima magonjwa ya mlipuko. Pia anakuambia JPM ataja nguzo 8 za uwekezaji. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma anakuambia Mkwasa aanza na ushindi Ausenze awapigia saluti umafande wa prison. Pia anakuambia hapa Stars yaivutia kasi Equatorial Guinea. Mpenzi mtazamaji, ya magazeti haya hapo yamekamilika, magazeti yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumamosi, tarehe hii hapa ni 9 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Kama ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, libonyeze hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa na habari kemkem kila siku hapa hapa katika channel yako nzema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema, tukutane kesho asubuhi na mapema.